Ikabidi ameita karao, lakini sasa ngori ni huwezi ita karao watao, hiyo ni ngori. Juu crime scene si tao, crime scene ni wapi?
Juu maybe wafanya biashara.
Mtaa.
Yo.
Jurisdiction.
Hey.
Jurisdiction.
The jurisdiction ama jurisdiction.
Jurisdiction.
Labda Mroro amemshikanisha.
Lakini Nyex ako best. Atakuja kujitetea last next episode.
Labda family affair,
Family affairs. Najua last time tulikuwa tunabonga mambo ya nini?
Mental health.
Ya mental health.
mental health,
Na kupigwa na watu wako.
labda kuna labda
Labda amemshikanisha makahasho, amemwambia leo anaku.
mwambia nisikize hiyo podcast kwanza, design ulikuwa unachachisha. Manze.
Nakumbuka alikuwa hadi anafanya hivi.
Ashamwekea nini?
Maka.
Bana. Jameni.
Wazi wazi wazi.
Wagwan dog, how are you guys?
Rada, rada, rada.
Aire.
Form.
Big up, big up. Mko best.
Ko best.
Yeah.
Tuko fiti, mi niko fiti, acha nijiongelele.
Yeah.
Mi niko fiti.
Lakini
Radale.
Aleki, Aleki.
nilikuwa nadai kuuliza Scotty, hii form ya madigolo. Kwani unakuanga umeficha chini ya hizo madigolo? Ukiwa na wewe udungagi hizo madigolo.
Unajua sinakumbuka nani Crazy Kennar. Crazy Kennar kuna hii comedy fulani, skit fulani alikuwa amefanya ya Nyashinski, ana imitate Nyashinski. Sasa anatoka na my effect ya macho bigi kaya Andrew Kibe.
Jameni.
Lakini sasa Scotty mimi sikudiglo.
Heshimu wazazi zikinyanya dunga Ray-Bans.
Yeah.
Wewe wacha nikwambie. Kuna msemaji ameniambia aje jana. Hata ni jana ama ni leo, ati hizi zangu si digolo, hizi zangu ni mashishio. Nikashangaa.
Ni za kuchomelea. Ni za hardware.
Watu wako na hate huku nje jameni.
Ni za hardware. Za watu wa kuchomelea.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hivyo ni za kuficha white.
Bana, bana.
Lakini naona cheki all white.
Ni ma all white.
All right.
Peace guys, by the way, peace to our Kenyans friends. Si ndio?
Sasa tuko international mzee. Usiki tunasikika hadi huko Europe.
Ni God manzi. By the way guys, shukran.
Ni God.
Last episode by the way ilipatanga support.
Najua bana, bana, shukran.
Imepata support.
Mafans bado mpo.
Bado mpo. Hiyo si hatuwezi sema tupo.
Bana. Lakini najua mpo bado at the end of the day bana, tunashukuru.
Lakini mpo. Yeah.
Tuendelee tu hivyo hivyo, si eti nini.
For the mad support.
Ati Jel Jose unasema next ako wapi?
Aha, Nyaix leo ange make. Najua mnakataa kuja shoot, mnaanza kujitetea yeye ni kazi. Yeye niko busy.
Iko na shughuli, iko na shughuli.
Ni mashughuli shughuli. Lakini Nyaix ako best.
Labda Mroro amemshikanisha.
Atakuja kujitetea next episode.
Labda family affair,
Family affairs. Najua last time tulikuwa tunabonga mambo ya nini?
Mental health.
Ya mental health.
mental health,
Na kupigwa na watu wako.
labda kuna labda
Labda amemshikanisha makahasho, amemwambia leo anaku.
mwambia nisikize hiyo podcast kwanza, design ulikuwa unachachisha. Manze.
Nakumbuka alikuwa hadi anafanya hivi.
Ashamwekea nini?
Maka.
Bana.
Hivi sasa hizo ndo aliingiwa akajua leo siwezi.
Kumbe alikuwa na experience. Kumbe ni experience alikuwa anaongea nayo. Anyway, my G.
Iza jo.
Leo umesema anaficha dent.
Leo
Huraria nguraro.
Aurelia.
Horeria.
Kutuliza maumivu.
Tuliza, tuliza tu.
Lakini big up.
Anyway.
Hope so next episode utakuwa huku episode 39, si ndio?
Manze.
Bana, kama hata mvamia tena.
Ilibidi apologize.
Lakini kama unaona ni ngori unaweza ongea na sisi ma boy child, tunaweza intervene.
Mental health bana.
Bana, bana.
Miss
Usikufe peke yako.
Nilikwambia unatafuta mtu mnabonga bana.
We are here for you.
Unabonga, open up.
Open up.
Sisi si masanse ati
Usikuwa una go through a lot bana, na alafu usikuwa unapigwa sodo.
big up C44.
Big up C44.
Big up yourself.
Manze, wherever you are.
CEO wa Stars 2.
Manze.
Hello.
Yeah, so guys, so umekuwaje hii mental health month? Kwanza ni ya wanaume. Si Sunday by the way, si ni ya inaitwaje? Father's Day.
Father's Day. Lini? Sunday?
I think so.
Wacha.
So nikaa imepita.
Sunday.
Eh.
Bana, happy Father's Day kwa watu
Happy Father's Day by the way hapo nje, si ndio?
Lakini sasa mimi Father's Day mi si mbuyu.
wenye ni mafathers.
Lakini tuko na Scotty hapa, yeye ni mbuyu.
Umeanza kuniweka mataani.
Hata upatana na makahasho.
Ama ni chini ya maji, ama ni Father Abraham.
Hello, hello. Bana, hakuna Father Abraham jameni.
Yeah. Ah, lakini big up to all fathers out there. Also big up wa also nini?
Lakini mshai notice Father's Day inakuanga very silent.
Haijulikanangi. Si hivyo ndo inafaa
Inakuanga very silent.
kwa society.
Sawa. Mother's Day kwangi the same way.
Zile vitu zinakuanga na intensity zina moving in silence. Kama unaona metal, kama magma. Magma iendangi ati vua lava.
Lava.
Inaendanga tu mdagi mdagi, lakini penye inashika ina devour. So hata kama inakuanga silent, mambuyu manze, mambuyu ni wase very key. Ni wase yani as in wana hold.
Hao ndo make at the end of the day venye unaona ukigrow up ndo unakujanga una realize at the end of the day, mzae ndiye alikuwa ameshikilia kila kitu.
Mzaya. Labda hakuwa hapo, labda alikuwa mboka here and there.
Lakini yeah.
Madhe ndo alikuwa hapo juu. Madhe as in yeah, kazi yake tu ni kuchill na as in hawezi fanya ile kitu mbuyu anaweza do.
Yeah, as a man, si zamani ujitume tu.
Lakini mabuda wamejituma, yani unapata hadi ana time, lakini usione hiyo time yenye alikosa like ilikuwa ati disadvantage.
Bado. Unajua wazae hawapatangi ile recognition yenye inafaa.
Manze.
Lakini I think ina kamingi hadi ni from us. Juu hata sisi like ukiangalia vitu mingi zenye tunakuanga tukisema ni like hata sisi ukiangalia bado unaona hadi sasa ka hii Father's Day hatuwezi wa wish venye tunaweza wish our mothers. Unaona? Juu most of the time venye tu nani amesema tuna spending na our mama wetu, our moms.
Exactly.
Si umeelewa?
Hiyo ni ukweli. Hadi
Chua
Sasa
mimi bro, hata mimi nikikuwa mbuyu.
huko tuko topic ingine.
Hadi mimi nikikuwa mbuyu, usini spoil ati hey, sijui what. Zima ze, nitaifeel ni spoil, but as in reaction yangu si mind. Mi kama mbuyu, like mambuyu si ni wale wase as in hiyo progress, as in hiyo hizo wish tunazidai, lakini tena mzi overdo, lakini usi expect ni zi overdo. Wewe uniambie happy Father's Day, happy nini, ishie tu hapo.
Hiyo ishatosha.
zi amwamini hizi ati sijui oh nini like si nishaiona di mzee fulani amefanyiwa gift ya, I think ni ya last year na dota wake.
Alafu
Lakini sasa I think alinunuliangwa sijui kaa ni gari sijui ama ni party alifanyango birthday yake, ilikuwanga birthday yake.
Ni gari. Ni gari.
Hey, imagine hadi mzee akalia. Yaani waamini yani
So unaona una appreciate kuna msee mwenye unajua saa zingine si ati nataka ku undermine ati efforts za our moms venye wanafanyanga ama nini, juu wao pia hufanya good job, unaona, but both parents wana mostly kama wako hapo na nini, wote wana play a certain role kwa life yako, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata saa zingine mostly ni mzae ndiye anapea mokoro maganji, sawa. Wewe unaenda kwa mokoro unamwambia, "Hey, mi nadai nini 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 nini." Mokoro anakupea, lakini hizi maganji ametoa wapi? Kwa mzae. Lakini wewe kwa mind yako utakuwa zile za mokoro ndo amenipea, mzae ni mtiaji.
Kwa mfuko ya mzae.
Mzae ni mtiaji. Lakini ukisha grow,
Lakini enyewe by the way.
Ukisha grow ndo unakuja una realize, kumbe enyewe kuna part yenye hawa wasee walikuwa na play, unaona. So at the end of the day wazee wote wanafaa kuappreciatiwa, unaona.
Yeah.
Happy Father's Day kwa all present dads bado.
lakini tusi overdo juu hadi mimi kama mimi nikiweza kuwa mzae, msini applaud tena ile design. Ati mazee mimi sidai chorea. Wewe tu niambie mazee, alafu ukate hiyo tenje. Juu sasa tena
Sasa uone, kuna watu wanapenda kuappreciatiwa.
unajua kwanza Jemo Nyoix C44.
Ati Jemo, ati Jemo, ati Jemo, ati Jemo.
C44 ni msanii genje. Nyoix Nyoix ni msanii genje, lakini nilikuwa namwambia Nyoix, umetoa ngoma banga. Ananiambia mazee,
Mgema sisifiwe.
Ni kujaribu mgema.
Mgema sisifiwe. At the end of the day mgema kama chali hufai kushinda ukisifiwa sana.
Manze.
Ukisifiwa sana una mostly unaona saa zingine naona wahenga walikuanga na akili juu at the end of the day mtu akisifiwa tu kidogo hivi unaanzanga kureduce ile quality yenye ulikuwa nayo.
Lakini ile yenye unakujanga, yani unaona ya kwanza inakuanga pure, lakini the moment ume appreciatiwa, sasa next unataka sasa ifanye ikuwe ni kubwa, ndo sasa hiyo appreciation ikikuja inakaa yenyewe unaifeel yenyewe. Unaona?
Si ati tena ati kitu praise ati inakuanga tu, si we appreciate. But tena like tuikanyagie tu hapo tena tusi overdo.
Lakini I think as a man hatutakangi kupraisiwa hiyo juu ya nini? Juu ya hiyo guilt. Unajua as a man wewe ndio unafaa kuprovide.
At the end of the same tu na parenting.
Unaona? Wewe ndio unafaa kuprovide.
Parenting hufai kukuja unaambiwa ati sijui wewe umefanya hivi, hiyo ni kazi yako.
Hiyo ni kazi yako.
Unaona? That's your work. Mse tu ni kuappreciate kenye umedo, lakini si ati nakuja kukuapplaud ati sasa ati umenifanyia. Ah ah, hiyo ndo kazi yako. Sawa.
True, true. Na hadi ukiapplaud msee, as in hadi hiyo time unamuapplaud, the journey continues, the marathon continues. Mi nasemanga kama Nipsey Hussle, the marathon continues. As in hadi huo budo ukisenya unamuapplaud, unamwambia sasa leo tuko na bash, ye tu kwa mind yake anajua hata kama tuko na bash, as in mi motive yangu ni hawa wasee waendelee kuwa fiti. Hadi sasa yenye tuko bash, nini nini huyu msee anaweza kuwa akilaka.
Endelee kuwa poa.
Sasa hiyo ndo vitu ziura.
Hadi bado protection bado ujue bado iko inamhit.
Hizo ndizo vitu mi nakwambia wazee hucheza a big part kwa life ya
Hizo ndo mbaya sana.
Yeah.
nini ya junior na nini na nini na nini.
Society.
Na si hata mzae, kuna bado mademu wenye wanacheza kama wazae. Najua kuplay your role bado si mchezo.
True.
Unaona?
Na kwa hiyo yenye umesema, like do you think wasee saa hii wako more, inaitwaje? Like more manipulated ama wanaogopa madem wenye wako na career women? Juu sasa saa hii madem, yes, saa hii tunaweza testify saa hii wamama wengi, sina tunasemanga wa moms ama hata the ladies saa hii wako na do na wanafanya kazi, unaona?
Mbaya sana.
Do you think wasee wanawaogopa like for as a man?
Kama unaogopa dem mwenye ako na career ama mwenye amemake it kukuliko ama nini, jua we ni insecurity zako unajaribu kuprove, unajaribu ku reflect kwa huyu mtu. Unajua? Juu at the end of the day we unafaa kuwa, sioni sense ati mimi siwezi kudate juu we umeendelea kuniliko ama siwezi kudate juu uko more better
Yeah, true.
Yeah.
kuniliko. Unaona? Hizo ni insecurities zenye unajaribu kureflect yani.
Na hiyo ni slogan inakwanga tu as in kwa watu traditional. Si mbaya roots, tuna stick na roots. Lakini unapata as in wasee wengi wako na ile mentality ya kitambo, as in dem lazima akuwe tu yani.
Lazima sijua kuwa aje.
Kama mi naweza sema kuna dem fulani najua na labda hata fikiwa na hii, lakini
Kwa sure aje atafikiwa.
anaambianga budake, anaambianga madhake, madhake hafai kuingia mboka. Madha ni msee wa kukaa kwa keja, buda ndo anaingia mboka, which ni kitu mbaya sana maze.
Si like ilikuanga hapo before. Tunaweza testify ilikuanga hapo before.
Lakini tuko 2025, god damn it.
Kwa 2025 unajua nilikuwa na by then nilikuwa naona post fulani ya msee alikuwa anasema aje, like at the end of the day make sure umeempower partner wako.
Hey.
Unaona ule msee mwenye mko na yeye, kama mko na mkidi ama mko nini nini na uko sure mko na future na yeye, empower huyo msee. Sawa?
Yeah.
Si for your good, for the good of all of you wenye mko kwa hiyo keja.
Ni true.
Juu siku moja unaona uko na mboka, siku moja unaweza lose hiyo mboka. Mtafanya nini? Hebu niambie, ule msee mwenye mmeamua kukaa life na yeye, ile time yenye ulikuwa na opportunity ya kusaidia huyu msee ama akuwe better, huku take your chance.
By then umezoea.
True.
Ulisema nini? Sasa wewe umekaa tu kejani, una eni. Unaona?
Manze,
By the way, alafu sasa hiyo ndo unapatanga like sasa hadi msee, hadi marriage ama relationship ikuwa abusive aje, huwezi toka. Juu una place ya kwenda, una chenye unaweza anzisha. Alafu uko na hadi ile fear ya kurudi ushago, kurudi kwa kijiji.
na mkono wa kidi.
Si ndio hiyo? Si ndio maana sasa inabidi sasa.
Kwanza hapo kwa wakidi sasa hata ndio ina matter sana juu Yes, kama ni relationship, unajua kuna hizi relationship zingine tu watu wanaingianga tu hizo za tu hivyo hivyo.
Juu
Lakini kuna yenye unajua inaenda hadi hapa na inafika hapa. Unaona?
Lakini ndo nasema ukiwa like tunawa empower mtokee huko nje bado hata nyinyi mfanye kazi, lakini si in a bad way, ni motivation juu hata like for a lady hata akuwe in an abusive relationship. Sasa ndika an example ya huyu jamaa mwenye anaitwa Kenyan Prince. Kenyan Prince uliona like alikuwa anaita manzi yake jina yenye alikuwa anamuita kwa show ya msee mwingine, lakini sasa huyo dem maybe hawezi muacha, hata ku disrespect aje hawezi muacha juu hana hiyo pesa, hana pesa ya kucater like maybe lifestyle yake. Sasa inabidi hadi ukitusiwa aje mpigwe aje huwezi toka hapo juu una place ya kwenda. Lakini ukiwa msee uko na doo zako huwezi ogopa like anything. Unaona?
Ni true. Lakini mazee hizi times zenye tunaishi, as in, watu as in our consider peace of mind. Watu wanafanya vitu juu ya venye society itasema.
Bas.
As in, sasa hiyo ndo kitu iko, hiyo ndo kitu wasee yani wako confined nayo, unacheki? Unapata wasee like hasa kaa wewe umetoka Mayolo unashindwa, mazee sasa tuseme mboka una, oh, we mazee unacheki hii mboka kuna venye hadi hii progress inakupatia ni progress kidogo, unacheki? Lakini sasa wewe unafikiria, sasa nitaenda mtaani, wale wasee mtaani walinicheki, wana expect sasa niko na big dreams.
Hata heshima ati si ndio utambulikane tu juu umelala.
As in, hiyo ndo kitu hiyo ndo tu ile uoga big uko nayo, si ati atutarudi pale, wewe utarudia tu, as in utajaribu kupiga shughuli yako na utakuwa at peace. Lakini kitu inakukosesha peace ni hao wasee wako around.
Watasema nini?
Watasema nini? Na mimi nakwambia the world would be a better place ikiwa wasee, as in wasee wataachana na kuwa na hiyo mentality ya what will they say.
But I think mi ndo maana nasemanga vitu zingine ni zenye tulifidiwa. Unaona? Na ndio hiyo sasa yenye tumesema like as a man utakangi compliments, upewe compliments. Juu the moment umeanza kupewa compliments, utaanza sasa kuwork towards hizo compliment ndo zikuje, unaona? Sasa ikifika sasa ni place ya kazi, yes uko kwa kazi, ndo juu ya hiyo wasee wenyewe unatambulikana. Ah, huyu jamaa anakuanga maybe anafanya kazi majuu. Huyu jamaa naye ni daktari. Huyu jamaa ni sasa hiyo juu ulipatanga msee ama maybe kuna hii maybe situation yenye ushaikuwa mnaongelelea msee, alafu sasa unaona wasee wanamtambua.
True.
Juu tu hiyo kitu yenye yako na.
Na hadi na pengine mnamtambua na hadi hana eni.
Lakini sasa the moment Sasa juu ya hiyo moment yenye sasa mlimtambua juu ya hiyo, sasa pia wewe ukishikilia yako hivi unaogopa kuilose.
Mazee.
Ni kaa job si inakuanga hivyo, like ni place yenye yes hutaki kuenda lakini lazima uende. Hutaki kuenda lakini lazima uende.
Mazee.
Bado ni decision tu ya kuenda tu. Bado unaweza kaa hivyo useme uendi job.
Huwezi, huwezi juu sasa ukienda alafu utafeed nini, utakula nini, na ni kitu yani ni kaa dawa, hii mshahara ni kaa dawa.
Lakini sasa ngori Kuna msanii Kuna msanii fulani Mjamaika yu sema, "If people would leave me alone, I would simply be me."
lazima ingie.
Anasemanga, alafu kuna venye anasema ati "I am rich because the sun shines for me." As in, hizi ni vitu unacheki hadi roots, ukisikiza reggae roots, hawa wasee walikuanga tu grateful. Hawa wasee wamepitia separation, hawa wasee wamepelekwa yolo America kama maslaves. America imejaa. America imesema sawa wasee, tutawapeleka wengine wapi? Tutawapeleka wengine Jamaica, tutapeleka wengine hii place, hii place. Sawa, wasee walikuwa wamezoea separation. Sasa ilifika separation imekuwa kitu normal. Sasa hadi wako at peace. Unacheki? Sasa huyu msee alikuwa anasema, as in wasee wakiweza mwacha tu akae tu hivyo. If people would leave me alone, I would simply be me. As in, hiyo ndo kitu inakula society saa hii.
Si ndio hiyo?
Si wewe, si wewe. Ni wasee. Kaa wewe sahii unaweza enda mtaani na hakuna msee atakuuliza ati oya. Ama tuseme uende mtaani, ile mtaa ulikuwa unaishi, uende mtaa ingine. Hadi urudi zero. Uende ukuwe maybe unaishi kwa single, ama unaishi as in life iko down. Hao wasee hawakunao, sawa? Na uanze kuishi, hakuna msee, hadi utaikosa peace. Lakini hebu rudi mtaa ulikuwa. Ukirudi mtaa ulikuwa utasema, msee mazee alikuwa yolo.
Si hata place yenye ulirudi bado kwa mabeshte wenyewe bado ulikuwa na wao bado. Wao ndio ulikuwa unafikiria watu wao ni mamorio wako, wao ndio watakuwa kwanza kukujudge.
Unaona?
Manze.
Ushaanza kuingia kwa depression ingine yenye hata haiko. Wewe unataka kuplease watu. Badala wewe ufikirie mi niko fiti. Mi nasemanga as long as kuna life kuna hope, yani. Life is the greatest na God is the greatest.
Manze.
At the end of the day hivyo tu ndio hii ukuwa.
Lakini mi nasema mi ni victim pia juu at the end of the day hawa say hizo opinion zao zitamata.
Victim of madness.
Hata kama uko strong aje, zitamata.
Zina mata aje? Zitachange aje maisha yako Alex?
Askoti, acha nikuulize.
Zi, lakini ndo tunasema mi ndo maana nasemanga kaa ushai kunywa kahawa bila sukari, utaishi kuikunywa hivyo ndo utasikia ikiwa tamu. Lakini the moment utaionjeshwa tu hivi ikiwa na sukari, utaikunywa yenye haina sukari.
Lakini uko na choice ya kuikunywa bila sukari.
Unaona? Sasa hiyo choice ndo una juu at first una choice, lakini ngumu.
Uko na choice, sawa Scotty, uko na choice, but at the end of the day hii kitu inaweza kuwa intense. Wewe unaweza sema ah, ni sawa, fuck it, useme acha mimi nitarudi mtaani. Hawa wasee wenye walikuwa mtaani hadi wakibanja, mi siko huko. Lakini itafika tu point as in utaona tu hizo masignal tu. Eh?
Acha hizo signal zibaki, lakini siri ni gani? Siri ni kujiaminia. Wewe unajiaminia?
Sasa hiyo ndo tuna empower mayouth.
Sawa. Watu wanabonga, watu wanabonga, watu wataendelea kubonga. Unaona hadi saizi ufanye better, watu bado watabonga.
Lakini watabonga kitu at least as in
Hakuna bado watabonga negative. Ah, huu ni yale yale tulikuwa tunasafa na yeye hapa.
Sasa ndo hiyo sasa, ndo hiyo sasa.
Tulikuwa tunapiga sijui na yeye, unaona? Hivyo ndo watabonga. Bado ukienda chini, ah, yeye huyu alienda hakuna kitu yenye amechange, unaona?
Na kwanza venye alikuwa na ringa. Na venye alikuwa na ringa. Si ndio hiyo?
Eh, unaona?
Sasa hiyo negativity ndio hatutakangi kuwelcome.
Na wajui ile time yenye mi sijui kama umetravel. Ulikuwa majuu.
sija travel bado.
Ama bado uko Limuru kaa Nyaix.
Uko Limuru.
Bado niko Limuru.
Hawajui ukiwa Limuru kenye ulikuwa unafanyia watu, unaona?
Kaa Nyaix. Yeah.
Hawajui watu wenye ulikuwa una support, hawajui kenye ulikuwa una do, unaona?
Yeah.
Lakini wao watakuwa zile za huyu msee hakuwa anatufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Unashangaa. Unaona? So the moment yenye ushaanza kujaribu kuplease watu, utawaplease hadi siku yako ya mwisho. Na at the end of the day, end goal yako itakuwa gani? Wewe ndio utakuwa una lose, si watu wengine.
Na ndo hiyo tunasema. Unaona, ndo uchome kichaka inaanzanga na kaspark. Unaona? Inaanzanga na kaspark kidogo tu. Hiyo spark mnaiacha overnight. Then upepo inakuja inaanza kuinini. Kidogo kidogo kichaka mzima inaisha, unaona? Sasa ndio hiyo tunasema. Hii inaitwaje? Hii inaitwaje? Oh my days. Hii sasa kitu yenye sasa unapewa na msee. Msee mmoja tu atakuja tu out of nowhere. Akwambia, enyewe na ujingi maybe kitu yenye unafanyanga na ni kitu poa. Ama yenyewe sijui nini luku yako sijui na nini. Unaona? Ama maybe nasikianga stories zako nini. Ama leo umejaribu. Kesho unataka sasa kudo more better, more better, more better, more better. Si hivyo ndio ilianzanga, ndio maana nimesema hadi example ni ya venye tu wasee wako, venye tu tuko kazi. Mshahara ulianza kulipwa kidogo. Ukasema saa hii tuseme maybe nalipwa 10K. Nikiweza lipwa 20K ni hivyo, mashida zimeisha. Unaona? Hiyo 20K unalipwa. Nikiweza lipwa 30K mashida itaisha. Unalipwa hiyo 30K. Yaani at the end of the day sisi humans tumebuildiwa in a way that tumemoldiwa kitu yenyewe.
Content.
Yaani utaitosheka.
Hutawahi.
Utaitosheka. Unaona?
Hata unaambianga usiwahi kata tamaa. Usiwahi. Unaona? Kila siku jipush. Push yourself daily. Appreciate kenye uko nayo saa hizi, lakini jipush.
Na ndio maana tuna educate mayouth, tunawaambia Kenya tu uko nake, wewe uko rich. Eh? Mi
Appreciate. Kuna mse mwingine ana.
hakuna msee ana
Ukicomplain ati oh sijui sina gwanda leo, kuna mse mwenye ako na jiga saizi weza kuvaa hiyo gwanda.
Yeah, facts, facts.
mazee.
Unaona?
Yeah.
Kuna mse hadi hawezi weza kuafford yani. So in as much as uko na mangori zingine, kuna kitu positive ya kuappreciate kwa hii maisha.
Na mi nasema yani hold on to the positive. Hizo negative usi cling on to them sana. Hold on to that positive thing. Hadi kama mazee, yani as in unaona sunshine. Ah mazee.
Bana, as long as kuna maisha kuna hope.
Feeling so.
Life is the greatest. Unajua kama una life una any.
Hiyo ni ukweli.
Kama una life una any.
Alafu hadi kwanza hadi great health. Hii ni kitu yenye nilionanga post fulani, nilionanga nini fulani.
Na bado health.
I think ulisoma.
Siku yenye utakuwa healthy.
Ulisoma yenye tulikuwa kwa mall imeandikwa ati saa hii tuna chase wealth, we don't care about our health saa hii, tuna chase wealth.
Nini ya?
Unaona? Ala sasa hiyo wealth yenye tunachasia one day ndo ita chase the health. Unaona? Saa hii tukiwa young tunakimbizana na utajiri. Si ndio? Hadi you don't care about your health for now. Lakini sasa the moment utakuja kuzeeka, si ushapata chenye chote umeitafuta. Hiyo pesa yote, sasa hiyo ndio itakuja kita health yako.
So,
Lakini hiyo ndo tunaombanga yani tusiwai gonjeka yani.
mazee, that's the deep, that the deep reality.
Juu imagine unaona kama uko na savings, kama uko na investments, kama uko na nini, imagine hizo vitu zote zinaweza chukulia within even one week.
Hata zinaishanga.
Ukigonjeka, kuna ugonjwa zenye unagonjekanga
Manze.
Yeah.
unaenda hosi, yani ndo zenye zote zinaitishwa. Na hii ni reality.
Hiyo ni reality.
Ni kitu yenye iko.
Unajua kitu imehappenia mse mwingine inaweza kuhappenia. Hata
Na si ati wewe uko azina umekanja jajaka kitu.
Uko immortal.
hakuna hakuna, ni grace tu, tunaishingi tu ni grace tu yani.
Hakuna kitu limkanja. Yaani tu yeye aliangalia tu hivyo akaona acha Dre mazee.
Eh?
Leo Dre wewe amka na kupatia hii nguvu, wewe changamka. Alafu anakuambia mazee wewe na wewe. Wewe kidogo kidogo mazee leo nakuvunja miguu zote mbili. Ama nakuvunja spine. Hautadedi.
Yeah.
Lakini uko alive, lakini maisha yako
Uko alive.
Yeah.
unajishondea. Azi lazima kuwa na msi anakuja kupanguza shonde. Unacheki? Aja kunyuria.
Walai.
Na si ati huyu msee ati alifanya sin bigi ati yenyewe huwezi fanya. As in tu ni jaja amesema.
Si hadi kuna wasee huzaliwa like wakiwa na hizo disability.
Maze unapata wasee wamezaliwa wameshikana.
Na si ati ni kitu amejichuzia yeye mwenyewe.
As in wasee wameshikana mzee. As in huwezi enda place kao mimi siko.
Hao ndio wase wenye unafaa ku appreciate kwa hii maisha yani.
Mazee mimi nasemanga mazee.
Hakuna mse mwenye anakuwa, unaona mse mwenye amestripiwa out of everything yenye alikuwa nayo. Mse alikuwa mtu mrich, amestripiwa out of everything, amebaki zero na bado ameendelea kutrust God na ameendelea kufanya mambo yake tu yani, haja give up na hii maisha. Hiyo ndio kitu yenye inafaa kuwa inakupea hope yani.
Mzee.
Juu wewe ungekuwa kwa hiyo position,
Lakini
Yeah.
hebu jiulize kama ungekuwa kwa hiyo position, umeenda na gari, ushapata accident, sijui umefanya nini, unaona? Bado ungeendelea kuishi, hata ungejipata ukiwa alive ungeendelea kuishi ama.
Si hii si ndio like wasee wanaanza like unapata like msee maybe ameachana like na manzi yake, then anajiua juu like sasa nikaa naona like hii kitu haiwezi mhappenia tena. Msee mwingine like unapata like maybe struggle zenye anapitia, anaona tu heri tu kujiua. Then unasahau like kitu yenye imagine.
kuna something good to smile about.
Na hiyo sasa ni good health. Hiyo sasa maybe like kuna watu huzaliwa like hawana body parts zote na si kupenda kwao.
Simple things are your blessings bana.
Facts.
Lakini sisemi hivyo, msiseme ati mnaniangalia hapo hivyo maviewers wanatuangalia wanasema mnasema hivyo juu at least mmekanyagisha mguu moja kwa ladder.
Hakuna ladder gani?
See like place yenye kila msee sahi ana live. Imagine it was once a dream.
Hata kama huwezi weza ku maintain nywele, unanyoa kama ale.
Yeah. Imagine, by the way, imagine hakuna kila kitu iko na positivity yake. Kila kitu iko na
Kuna
Kuna msee nilipita hivi karibu, anafanya hivi, anafanya hivi, ananiambia, mazee unanichoma.
Hey, Tupac Shakur.
Bana, kuna option. There is always an option.
No.
Yeah.
Sasa kama mimi venye nimenyoa, najua wasee azini wasee wanaona ikiwa funny, lakini at the end of the day ni
A great inspiration.
Si funny, wewe unaona kama si funny.
mimi. Si funny. Mimi huwezi niambia kitu. Mtu kama Dre mazee, mimi na nauo.
Yeah.
Sasa ukiona nimenyoa hivi, mjue something big is coming.
Kuna hope. Kuna hope. Lakini sinaona wase wananyoa hivi
Mazee.
Hope ni dema wenyewe.
alafu nakuja na content.
Kwanza tulikuwa tumebonga naye akaniambia,
Nani Hope?
Akaniambia Zazi, kwanza aliniita Zazi.
Sinijia.
Ndio maana ukaenda kunyolewa. Ni mazizi.
Akaniambia Zazi, you look nice.
Ni mazii tu kwa kichwa.
Mazee.
Jamani. Ngori.
So guys, so tuingie tu like Hey, of late by the way tumekaa, I think tuko na episodes kadhaa tujakuwa tukiongelea like what's happening in Kenya. Mambo na politics and all that. Like sahi kumewaka.
Sasa hizi kila msee amekasirika, sijui
Sahi kumewaka.
kila msee amekasirika juu
Yeah.
kuna huyu Chalisi anaitwa Albert ama anaitwa bana, unapelekwa kwa nini, unadedia huko.
Albert Ojwang. Yeah.
Manze.
Manzi, like sahi unajua like kitambo, sahi hata ukiweza kuja hapa tu nje uone tu mwizi amekukimbiza, unapotelea tu police station yenye iko karibu.
Sad.
Juu unajua like hapo tu ndo unaweza pata tu protection.
Exactly. Hiyo ni safe haven yani.
True that.
Lakini sahi hata huwezi potelea hapo. Niliona hadi I think ni Njugush alikuwa anafanya hiyo skit fulani hapo, alikuwa like nikaa like anaenda kwa police station, lakini sasa kuna wezi, anasema like kuna polisi hii side, kuna mwizi hii side.
Sahi.
Anasema heri tu nikimbilie tu mwizi. Juu polisi mwenye anafaa kuprotect wao ndo wanawaua.
Ni ukweli. Juu niambie aje msee atatolewa kutoka kwao about sijui how many kilometers, 100 ni 80,
Eight, I think it was an 8 hours drive.
Maze.
8 hour trip kutoka place yenye ametolewa ni Homa Bay, ameletwa hadi Nairobi. 24 hours later chali asha pass. Na wasee wanaona kama si ati ni kitu tu normal. Unaona? Wanai downplay, wanasema ati huyu msee ati alijigongesha kwa ukuta. Hebu jigongeshe kwa ukuta Jose.
Alafu kwanza hawa wasee,
Jose, hebu jigongeshe kwa ukuta. Umededi.
no, like by the way, like for real, for real, by the way, like
Unaona design anajigongesha, naogopa.
zi
Oh, anaweza jigongesha kwa ukuta.
Akili yako at the end of the day, akili yako haiwezi kukubali kujigongesha kwa ukuta
Zi. Haiwezi.
like
design fulani.
Unaona kujiangusha kwa top floor. Hiyo tunaweza kubali.
Lakini kujigongesha hivi.
Juu ni kitu moja tu utaruka tu hivi. Wewe unajua the moment umeshika pale chini, wewe umenyuria.
Lakini kujigongesha hivi.
Lakini kwa ukuta unajigongesha mara kinde ama mara mbao.
Ai, ngori.
na huyo msee sijui alipatikana, sijui kwa autopsy yake kulikuwa na injury kwa backbone yake. Alikuwa na bleed.
Ako na hadi si hadi bila hadi autopsy na nini, ukiangalia tu hiyo mwili, sorry to say, iko na facial, utaona tu hizo scars, utaona tu macho ni videvu tu zilikuwa tu zina run tu hapo.
Scars.
God.
Alafu watu wanajaribu kuidownplay, unashangaa. Politicians na wao unashangaa, hawa si wako na familia, wako na wakidi. Unakuja unasikia msee anasema hii ni opposition yenye imefanya hivi.
Lakini nakwambia hii kitu unajua, hii kitu mi tunasemanga na tutarudi tu kusema every day. Hii kitu haiwezi kuhit unless ikuwe ni wewe.
True.
Unless ikuwe ni wewe.
Lakini buda, acha
Uliona sasa kaa huu mtoi wa huu madha fulani mwenye alikufanga.
Wanga.
Uliona like venye walikuwa wana sympathize hapo wasee like wakicheka.
Anaitwa Wanga.
Uliona pain yenye watu walikuwa wanapitia. Hiyo ndio pain yenye wazazi hao wa majenzi wanapitianga.
Wazazi hao wengine ndo wanapitia, si eti nini.
Lakini juu wao wanaona like wako kwa gava,
Juu hadi ukiangalia mzae alikuwa anasema hawa wasee wamekuja wamenulia mtoto na nini, lakini jioni wao wataenda na maziwa na mkate
the only child.
peleke watoi wao.
wape watoi wao. Unasikia hiyo pain juu at the end of the day hiyo
Sad. Sad to say.
bana, system ni kitu ingine moja tu yani.
Kuna mse alikuwa ananiambia unacheki hiyo diss ya headquarter, sorry to say. Kwa ananiambia mazee wewe unakipitanga hapo Kiambu Road unaonanga sawa yenyewe hii mazee Kenya One.
Kenya One.
Huko ndani mambo zinakuanga different. Kuna boys fulani huku hivi kunaitwaje? Huku kwenye USIU inakuanga kunaitwa Nairobi West.
Huko US
Sasa kuna jamaa fulani amekatia mtoi fulani. Kumbe huyu mtoi ni wa big na ni minor. Sasa huyu msee ananipatia like bro yake.
17.
Bro yake sasa ndiye amekatia huyu minor. Sasa amepelekwa kule ndani. Kule mambo inakuanga Kule wale wasee wanajua kutocha mzee. Alafu unajua wewe ni black man. Black man resilience yake ya torture si kama ya white man. As in wewe extremeness yako ya torture huwezi compare na huyu msee. So kuna venye wameset ma extreme zingine ngori ngori, sidai kusema, lakini hiyo place hawa say they can do stuff that it's mazee uncomprehendable.
But me I think for a man hauwezi kuwa safe.
Juu ni wasee wengi wanashikangwa like hawajafanya makosa.
Mi naweza wapia story fulani. Hii ni ukweli. Kuna time mazee si tumeenda state fulani, as in tulikuwa tunaishi place fulani. Alafu kumekuja madingo manight. Madingo amekam, madingo kukam. Ama madingo alikuwa anajua like tuko tume make ma progress. I think ni hao wase wenye walikuwa around walikuwa wase, as in wase jealous. Juu tumefika pale, mzae alikuwanga mse, as in mse anapiga bidii. So hawa wase wenye walikuwa hapo around walikuwa like, ah, huyu mse ameprogress, si tumeishi hapa hatujai progress hii design, huyu mse as in earnings zake per day, as in per month, net worth yake mazee imesha increase, lakini juu ya venye alikuwa anajitu. So I think moja ndiye alituma madingo mtaa. Madingo akakam, tulikuwa nakaa kwa place fulani hapo hivyo, as in like a 2 acre land. Alafu tume set hapo kikeja. Sasa madingo alikam. Madingo kukam, mzee alikuwa anapiganga mboka, alikuwa anauzanga maziwa hiyo time tao. Ilikuwa biz fiti juu ilikuwa inajipa. Madhe pia alikuwa anauza maziwa. As in hiyo ndio ilikuwanga biz. Na ilikuwa biz inalipa fiti.
Yeah.
So amekaa wamevunja mzae mguu, wamevunja madha mguu, wamevunja mzae mkono. So unacheki ile biz ya mzae ni tricky. Juu unapiga hesabu tao.
Ni zile za farm, ni zile za farm.
Tao unajua parking as in congestion, alafu uko CBD, alafu unapeleka unapiga madelivery zako. So kuna venye unahitaji two hands, as in juu ya faster faster.
Alafu hata ukiwa mse umezoea mikono lazima.
Gari kikusunda hapa, hiyo parking slot ni in the next 50 seconds, as in hufai kuwa hapo, unacheki, ama ukikaa hapo ukidelay hapo ni ngori.
Yeah.
Sasa ikakam hivyo, ikashuka hivyo, as in the end of the day mambo zikaanza kuwa difficult difficult, but me thank God, as in hata kama umebrekiwa hujakrashiwa.
Ah, hujakrashiwa.
Kuna hope.
As long as kuna life kuna hope. Resilience tu yani.
Lakini
Kesho kesho ni siku ingine inshallah.
enemy ya black man ni black man.
Ni black man.
Hadi adui ya Mkenya hukuwa tu Mkenya tu mwingine.
Si ni hivyo, si hiyo ndio fact.
Alafu sasa sikiza, hata hiyo sio the worst part.
Everywhere yenye unaenda.
Sasa ndio tuko naongelea gava. Sasa the worst part ni au madingo venye walikaa mtaani, walipita na mavitu kama ma electronics, wakapita nazo, wakavuka na mbulu, wakavuka na ma electronics kadhaa. Sasa si mzae bado yeye aliendelea na ile biz, lakini sasa alikuwa anaipiga design ana strain.
Bado ameumia.
Usikii mazee, enyewe dunia ni less. Hapo ndo nilikujanga kujua dunia ni kitu hivi. Mzae ameshuka tao, ameenda piga shughuli zake. Amefika ako tao, anaambiwa as in ni aje mzee, ati unajua sasa yeye alikuwa ashajenga connect hiyo base ya CBD, as in alikuwa anajua ameipiga tu hapo mboka long time. Sasa msee mmoja amekaa amemwambia ni aje, tunakinda mbulu. Mzae akasema alafu mzae anajua enyewe sina mbulu, mbulu yangu ilibebwa. Si mzae akasema ni sawa, acha niende niche. Buda, si tukiwa wakidi hizi mambulu unaona zile ma big G fulani msee alikuwa na dishi, alafu unaweza stick hivi, alafu ukitoa hiyo pepa, hiyo kitu inakaa hapo permanent. Unajua hizo ma big G ma sticker.
Stika,
Sasa tulikuwa tumestick hizo tulikuwa tumestick mbulu design fulani, hiyo sticker as in ni ngumu before utoe hiyo kitu, kuna venye uta scrap hadi hiyo silver fulani kwa mbulu.
Una strain. Itoke.
Sasa mzae ameitwa, amefika, amepelekwa Kariokor. Kufika Kariokor, mbulu yenye anaonyeshwa hata hajaonyeshwa mbulu mbili. Mambulu zimejaa base. Buda, mbulu ya kwanza tu kuonyeshwa hivi ni mbulu yenye ilibebwa mtaani, na mtaani ni 30 kilometers away. Mbulu kulikuwa na hizi deck. Hiyo time mzae alikuwa anapendanga hizi madeck. Achana na hizi DVD deck yenye ulikuwa unaweka
Macassettes.
Cassette.
makaseti hizi bigi bigi. Kuna deck hapo, kuna vitu kadhaa, ma electronics kadhaa pia walikuwa wamebeba. Mzae anaonyeshwa ziko hapo, anaambiwa hii nitakukindia hivi, hii nitakukindia hivi.
Zote ziko hapo.
Mzae wacha cheki ile mbulu akaona enyewe hii mbulu ni ya mtaa. Enyewe jaja mazee, mimi hata nashinda kwani ni setup nini?
Sasa ilibidi
Mzae kucheki.
Na sasa msee mwenye alikuanga nazo like ni msee anajua ama
Si msee anajua, mzae ni msee tao. Mzae ameenda kutafuta mbulu. Anajua mazee niko na wajunior. Hiyo time nilikuwa class 7. Bro yangu mlesa alikuwa class 3, class 4. Anajua mazee hawa sasa walinipona mbulu, itabidi nibuy mbulu at least. Juu mzae alikuwa msee wa kutuletea hizi makaseta kina Indiana Jones nini.
ya familia. Yeah.
Mzae alikuwa msee akifika tao, juu alikuwa anaenda tao daily. Daily. So daily ako tao anarudi. So alikuwa anajua hizi maform. Sema niko na wakidi mtaa, nitawabaia hii, nitawabaia hii. Sasa akona hakuna mbulu. Sasa ameenda kuulizia ulizia, amehukiwa up na huyu msee. Huyu msee amempeleka Kariokor. Mbulu ya kwanza kucheki ni mbulu ya mtaa. Mazee.
Hello.
Mzae kucheki hivi ikabidi ameita karao. Lakini sasa ngori ni huwezi ita karao wa tao. Hiyo ni ngori. Juu crime scene si tao.
Juu maybe wako na biashara.
Crime scene ni wapi? Mtaa.
Jurisdiction.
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 Jurisdiction. Hapo utakata jamani.
Hii ndio part zenye tunapenda hii za kuanza show.
Jameni.
Jurisdiction.
Eh.
Jurisdiction.
Jurisdiction.
Ni jurisdiction ama jurisdiction?
Jurisdiction. Sa jurisdiction haikuwa tao, haikuwa Kariokor. Jurisdiction ni wapi?
Sawa.
Ni mtaa.
Ni mtaa.
Eh.
Sasa mzee akaenda akaripoti mtaa akasema ni hizi side tu za mtaani huku side za Kabuku hizo sides.
Mm.
Akaambia mzae, akaambia hawa masanse, mazee mimi niliponwa 2 months ago. Achiki ni 2 months. Mimi niliponwa 2 months ago.
Na vitu zimepatikana.
Sasa mimi nimeenda tao, shughuli zangu pilka pilka, nimepatana na Malia na ndo hawa se na hawa se. Sasa ilibidi hawa se wa jurisdiction
Jurisdiction.
watoke mtaa waende wapi?
Eh.
Waende tao.
Eh.
Kenda wakashika hao wasee. Walishikwa wasee, kuna huyu msee mmoja walishikwa wasee watatu. Hiyo time tuko wadogo, hatungeweza kwenda kotko.
Mm.
Hiyo time madhe ako na plaster kwa mguu, haezi tembea.
Oh, bado wali nini?
Yaani penye ameketi tu asubuhi ako tu hiyo design.
Eh.
Mazee ilikuwa sad. Alafu hadi tume move out juu ya pressure. Sile place tulikuwa tumedevelop, hiyo place ilikuwa as in, buda niamini ilikuwa develop. Hiyo place tumedevelop, as in hiyo place ilikuwa na earnings. Sasa imebidi tume move out, tumeenda
Sasa hiyo place mliachanga hivyo?
hiyo place as in kuna ni tao but a little bit interior, unacheki, but ni tao, si ati far from the tao.
Yeah.
So ni kama kitu kama 3-4 kilometers. So ilibidi tumetoka tukarudi sasa tao, tukarudi tukaenda kurent as in kama 3 bedroom hivi. Juu sasa kuna mimi, kuna bro yangu mbigi, kuna bro mless, madhe, buda, alafu sasa tumeita kuzo fulani as in juu ya machos. Alafu buda niko class 7 juu mzae mimi nimeishi kucheki mzae kutoka nizaliwe. Mzae 4 anakuanga ameamka. Sasa uko class 7, next year unakalia KC. As in hata ni December unaingia class 8.
Eh.
Unakalia KCPE lakini unarauka ngware 5 4 4 umerauka na mzae.
Kupiga hustle.
Juu mzae ataenda tao. Ile mboka yenye mzae juu madhe alikuwa anachukua maziwa, analodia mzae, mzae anaenda tao. Sasa kuna ile maziwa itabaki ya kukinda hapo base.
Oh.
So madhe hawezi rauka. Na cheki. So hii ni family biz. So inabidi wewe umerauka, uko holiday nini? Unarauka, mkisha pack za mzae, mzae anashuka, nyinyi mnabaki base.
Before muingie shule.
Before saa zingine hadi ulikuwa na uniform. Inafika 6 nini? Wewe unaingia chuo. Mzae anashuka. Ilikuwa hectic mazee.
Wow.
Sasa imefika hiyo time sasa wasee si wameletwa hii jurisdiction ya Mtaa.
Yeah.
Jurisdiction.
Bado hujaelewa, hujang'am.
Nishangam, niko rada.
Buda, system ni corrupt.
Yeah.
Buda, unajua kuna msee alitingwa.
Si hivyo ndo iko.
Lakini kitu fani, tulipatiwa mbulu, hii mbulu juu electronics zenye walirecover ni mbulu, hiyo deck na sikumbuki hizo zingine. Mbulu, deck, I think ni mbulu na deck. Hakuna kitu kingine walirecover. Lakini koti ilitupatia. Tukaambiwa wewe chukua. Madhe ameenda kama witness. Mi hadi nakumbukanga tu kama flashback juu madhe hawezi kuchapia kila kitu. Madhe anakuambia unacheki ukishaenda koti, hadi kama wewe ni witness, kuna venye huwezi bonga. As in, huu ni madhe ananiambia ni kitu amepitia, lakini hawezi bonga.
Juu anajua tu hata like law haiwafavor.
Juu anajua as in hawa wasee unaweza bonga uzamishe huyu msee. Alafu
Kuna memory wake bado, kuna nini.
umezamisha huyu msee. Huyu msee wewe mnao.
Alafu witness protection came.
Huyu msee kama anakuvunja mguu, huyu ni msee anaweza kuchinja.
Alafu hata shida ni hawakushikwa.
Alafu sisi sorry to say familia haina zinatuni sanse, huyu ni sijui, huyu ni DCI, huyu ni na hakuna.
Unaona?
So ilibidi tu madhe ameenda tu kotko. Mimi sikumcheki. Na anacheki mi ningeitwa juu time wali bargain, waliingia kejani. Hawakukaa room yetu. Hiyo keja ilikuwanga kama 5 bedroom. Walivunja hizo mamilango wakaenda kwa bedroom ya madhe direct.
So ni wasee hata walikuwa wanajua venye kunakaa.
So mimi venye niliamka, bro yangu mbigi alikuwa chuo, so ilikuwa mimi na bro mless. So mimi venye niliamka kuna place nilienda nikacheki. Mimi ungeniambia ungesimamisha hao wasee kwa kotko, ningekwambia huu nilicheki huyu na nilicheki huyu. But madhe akasema buda, akasema wewe huyu hafai kutestify, huyu hata hafai kuingia place. Na sikuwahi testify. Sasa madhe alisema mimi sikuwacheki. But hii TV ni yetu. Which nikasema ni sawa, maybe vitu zingekuwa worse. Nikasema ni sawa.
Ni kweli vitu mingi zingekuwa worse.
Wacha slide. Yetu ni mguu alikuvunja. Maybe alikuharibia life ya juu ili take long
At that time.
At that time hizo months kadhaa, lakini
before, as in before maybe hadi sahi maybe hatujai kuwa on track, but as in ilikuwa impact big sana kwa farm. But ilibidi tu as in juu ya venye tu system iko. So in short mimi nilikuwa nasema hadi huyu msee mwenye amenyurio, hiyo ni system.
System hata
System iko hivyo. Hii ni Kenya.
Unaona sasa kwanza hii iko nini? Iko kwa wale wanafaa wa protect.
unasikia kuna karao mwenye ametupia hiyo ngori yote, mwenye alikuwa on duty hiyo siku. Then sasa kuna yeye na kuna technician mwenye alikuwa kwa nini wa CCTV, alilipwa thao 3.
Wa CCTV.
Amesema alilipwa thao 3 ndo adelete hiyo clip CCTV ya hiyo siku.
Ah, buda, lakini acha nikwambie hadi hizi vitu akituletea hizo ni vitu za news. At the end of the day mimi hata sorry to say mimi hata nilichorea news. Si ati sipendi kujua kenye inaendelea mtaa.
Ni kitu iko
But at the end of the
Si
butchered tu yani.
day hawa wase wa
ni vitu tu scripted.
Scripted.
news, hawa wase wa news wanakuleteanga kitu wanadai we uone.
Yenye wao basi.
Si we kenye unadai kuona.
Si hata sisi, wajua watu wenye wote wako kwa gava huko juu, wao ndio wanaona hizi TV channels, ndio wanaona hizi.
Ma TV eh.
So msee akitaka kuwa biased atapush hiyo narrative kwa nini?
Not unless usikie international.
Kwa TV.
Kama unaona hii story ya BBC, hii ni kitu international. Hii kuna venye hawa wasee watadiglo.
Lakini pia BBC bado iko biased tuseme tu.
Lakini unaona, acha tu tuseme inakuanga on our favor.
Iko biased lakini
Juu hiyo management haiko kwetu.
Saizi media ni sisi. Unaona social media, unaona Facebook, unaona IG, unaona TikTok, unaona hizi app zote.
Unaona? TikTok,
Hapo ndio media iko.
Twitter, X.
Hapo ndio utapata ukweli. Msee atakuja kuambia ukweli, hata kama kuna watu wengine wenye watakuja watumie hiyo to the advantage ndio wajaribu kupush narrative yenye iko, lakini kuna some truth, utapata some truth in it.
muda.
Kitu edited.
Ndio maana saizi hadi media haiwezi kuficha vitu mingi sana. Juu wanajua hawa wasee washajua hii mambo yote. Washaona kwa hizi social media. Washaona huu karao ndiye alikuwa kwa hii nini. Hawezi jaribu kukuja hadi politician akuja alipe pesa ngapi ndio hii story ikavariwe ama nini.
Bado ita trend. Ikisha trend social media utafanya nini? Hakuna kitu yenye unaweza do.
Alafu unajua Unajua sasa kwa social media wanajua ni NTV, maybe KTN, nini Citizen na nini. So wanajua sasa hii kesi simeanza kuitrendisha, tunakuja hapo kwenyu, tunawatumia mapolisi. Juu ni kitu yenye tunaweza control, unaona? Lakini sasa social media leo wewe ndio umepost, kesho huu apost, mwingine apost kitu kingine, apost, apost.
Sasa sikiza.
Mimi naonanga video ilishadi.
Sasa tuko scattered, tuko scattered kila place.
Ushiki point yangu. Huu sanse ndiye hata labda hao ndo wamesema wewe ndo utakupandia hii ngori. Wewe ndo ulizima hizi makams. Sasa wewe tutakupeleka tu kwa kotko. Si judge akombosho.
Ashapelekwa kesho kwa koti.
Judge akombosho. Hii ni system. Judge akombosho. Judge, we pigia huyu msee miaka ngapi? Miaka gefao, na waseme anaenda kwa prison fulani wa si atapelekwa Kamiti. Atapelekwa place as in sasa ifike place Wakenya wasikie tumeshinda, huyu msee amesentensiwa life, tumeshinda. Na story ishia hapo. Msee journalist huyu msee ameachiliwa, akaambiwa sasa wewe sikiza, we the moment utakuwa public we tunakunyuria.
Kidogo kidogo mpatane na yeye streets.
So wewe uko na biz moja, kuwa discreet. Wewe sahau familia yako, wewe sahau watoi wako, wewe sahau, shika hii ganji, we tumekupoteza wewe, uko kwa face ya country, we ishia hivi. Na ngori imedoze. Nyinyi mnasema tushapata justice ya huyu kijana, lakini at the end of the day hakuna justice.
Bado hatujaipata, bado hatujaipata juu watu wenye wako involved bado wanajikavaria.
Na hiyo ndio inaitwa system.
Ndio maana hao watu wamepewa kama nini, hiyo ni sacrificial lamb tu wao.
Bas.
Hao watu wawili.
Hao ni
Hao ni juu unajua kama hukufanya ngori, upelekwe koti, koti ishindwe kuprove, inamaanisha aje? Hiyo kesi isha disbandiwa, sawa?
Yeah.
Hakuna kesi yenye iko, wewe utaishi na hiyo kesi tena, ishatolewa.
Ishatolewa.
Sasa waanze tena. Unafikiria watu watakaa hapo ati ndio ianze tena?
Wase washindagi na place.
Wase hawatakuwa huko.
Alafu kutatokea tu kitu ingine yenye sasa itanini. Kutatokea tu kitu ingine yenye sasa
So kama si wao.
Huyu msee hadi anapelekwa maybe Australia, anaambiwa shika hii ganji.
itafunika hiyo.
Wewe tunakupeleka Australia. Wewe hipia Australia.
So kama si yeye, alafu iproviwe, hata akiambiwa ni yeye, iende iproviwe si yeye. Si ashatoka kwa hiyo kesi hivyo?
Yeah.
Hiyo kesi imeisha ama haijaisha?
Hiyo kesi imeisha.
Juu kabla tena mwanze ati kupursue mtu mwingine.
Juu at the end of the day orders hazitoki kwake.
Public nini ishachoka.
Huo msee ndo azime CCTV. Huo si msee ati aliamka akasema ati huu ni fala, ati huyu msee tutamnyuria. Hiyo order ilitoka juu. Kuna msee fulani mwenye maybe hata analipa huo judge. Sorry to say. As in, hiyo order haiwezi kuwa ilitoka hapo. So huyu msee ako fit, anajua nilifanya kenye niliambiwa.
Nayo kwanza mwenye aliua ni mwalimu.
Huyu msee ajui huyu kijana, ajui mzae.
Mwalimu jameni.
Maze.
Umetolewa kwa familia yenu.
Alikuwa na have lunch kwanza.
Ni breakfast hata si lunch, breko. Unapelekwa hadi Nairobi 24 hours later ushadedi. Wase wenye wanakuja kusema wanasema tulijigongesha kwa ukuta.
Maze kwanza unajua maze hii 25th June maze. Hii ni big day maze.
Wase nasikia wanatokea.
Hii 25th June maze unacheki wase tatu walinyuri, au wase wenye BBC wanatushow walinyuri. As in hao wase buda, hao ni wase
Hao ni watatu, kulikuwa na watu kama 60 walidedi.
hao ni wase wali step up. Huyu ni msee alisema mimi nitakuwa tu front line. Na sisi tunaweza kaa tu hapo tuseme huyu msee alichoma. Ati huyu msee mazee, mbona unaenda front line? Hiyo ndo
Victim blaming ni kitu ingine ngori.
Lakini huyu msee venye alinyuria kuna kitu alileta. Na kama hamwezi mremember mazee, nyinyi wasee very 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 bloody fucking.
Shida ya Kenya inakuanga tu hiyo mambo ya victim blaming. Uko ready kublame mse mwingine badala uulize mbona karao alishoot, hakuwa supposed kutumia nini.
Sasa shida yao ni
Unaona? Lakini kublame wase wengine ni very easy. Very. Unajua hapo hakuna repercussions. Ukisema tu ni msee mwenye alijifanyia hii kitu ni hivyo, lakini ukisema ni makarao maybe bana watakukujia. So hutaki kubonga. The moment yenye unashinda ukiwa silent, the moment yenye hiyo inatumiwa kama advantage kwa msee mwingine.
Juu sasa hata hii ya huyu jamaa huyu Albert, wase wangenyamaza.
Kitu ingekuwa hata ni wasi wengi wameuawa.
Saizi
Ni wasi wengi wameuawa.
Unajua kitu inanibamba ni eti nini?
Ni wasi wengi wameuawa.
Unaona hiyo kesi ya Albert ni vile wasee hawakupea makarao time enough ya ku cover up hii kitu. Ili happen leo, the same day wasee washaanza kuchachisha. Unaona? So hakuna ile time ya kusema kukuja na a great story ya kusema huyu msee alifanyika hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi,
Na wakatokea kwa streets.
Mse Tulimpeleka kakaa hivi
ikaenda hivi. Unaona?
Juu si walisema alijigongesha kwa ukuta. Then kidogo kidogo madisi yao wakaanza kusema ati yes, wao walimtocha lakini hawakumuua. Unaona?
Watu walimpeleka, ushatocha msee jameni. Hiyo ni kitu moja yenye haifai kufanyiwa. Ushatocha msee.
Lakini mi napenda guts zenye ziko na mi, acha niseme maybe mi ni failure juu kuna vitu wase wame step up wanadu. Kama kuna video imeenda viral, msee anapiga ndole kwa sanse, sanse ameshika tear gas. Umecheki hiyo vida? Kuna kijana fulani ametokele.
They will not believe, jameni.
Sikiza, mi naweza sema mi maybe ni failure juu na kuna wase wengi hapo
Watu wanafightia country yao.
Na ule madam mwenye alikuwa anang'ang'ana na huyo Sanse.
lakini kuna wase hapo nje, kuna wase hapo nje mazee wame lace their boots,
Uliona huyu madam mwenye alikuwa anang'ang'ana na masanse?
Hadi watu wenye wanafightia country yao, imagine hata hawayuko social media.
hawako social media.
See for the likes.
Ni watu wenye tu wanatokea tu wanajua tunafightia country yetu. Lakini hawa kwa social media mostly ni paid activism, na the moment yenye activism ishaanza kuwa paid, ushapewa hadi shilingi moja, hiyo si activism. Sawa.
Hiyo sasa ni biz sasa.
Hiyo tu ni agenda tu, ni biz tu yenye unajaribu kupush. Na wase wengi wenye unaona kwa streets, unaona msee akijaribu kupush kitu iendelee, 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 kumbe at the end of the day yeye akienda, hiyo nini kishamalizika, yataenda akanjwe do zake.
Manze.
Unaona NGOs zimejaa zenye zinakanja watu. We uko hapo, wase wame lose lives zao, but kuna wase wenye wanakulia kutoka kwa wase ku lose hizo lives zao.
Ka kuna, sorry to say, lakini kuna huyu msee wa BBC alikuwa anapiga hiyo interview, kijana fulani anasema yeye alikuwa area alicheki sijui nini. Ilifika point amekam nicheki Nairobi Gossip Club, amesema manzee mi hawa wasee wameanza kuni reach out, lakini nikipata views mazee hata niomoke juu sikwangi nimeomoka. Lakini sasa unaniget, huyu ni msee buda, mi nakwambia huko nje kuna wase wako 100% in it. Achana na sisi.
Kuna wase wako so ndio maana nakwambia hawako social media.
Kuna wase wengi wako 50, 40.
Wase wenye wanapigania nchi hawayuko, hata hawataki kuonekana.
Yaani wako na hiyo realness.
Ndio hadi wana commit hizo mambo zingine mingi.
Huo ni mse unajua Chronixx ana si Chronixx anaitwaje sijui nimesahau msanii anakuambia who feels it, Roman Vago anakuambia who feels it knows it.
Feels it knows it. And who feels it knows it.
Kuna msee buda kupata mils 3 ni ngori. Alafu anapiga hesabu anasema mazee way back hizi mboka zilikuwa zina come through. Sasa hii mboka hazi come through. Sasa hii hazinana nikipata hiyo kioo, hiyo kioo ni as in, ni kitu tu yani si kama kitambo.
Yeah.
Unacheki? Sasa huyu msee hadi akistep up pale kwa street amesema acha tu ni step up, hata nikipigwa hiyo bullet, acha nipigwe na hiyo bullet juu kama sio bullet itanipata ni poverty itanimada.
It was worth it.
Labda nitaenda kuiba ama nitaenda kufanya kitu nishandwe ama niingie prison. So acha nifike tu pale frontline, mi nipeleke tu point yangu, ni address point yangu. Kama ni bullet ni sawa, mi sina ngori.
Lakini ushai notice wale leaders wenye tuko nao saa hizi, wao ndo the part of hii rot yenye yote tuko nayo. Juu saa zote unapata si tuna complain, alafu leaders wako kwa parliament, wako kwa senate, si tuna complain tunasema hey, hii ifanyiki, na bado wao wako pale kwa parliament wanasema bado wana lament kama sisi, sawa? Of which haifai kuwa hivyo. Wao ndio wanafaa ku come up na hizo laws zenye zitatusaidia, unaona?
Lakini sasa hata wafanye aje? Si wao ndo walipush vitu zingine.
Wote wako kwa pocket ya wanajaribu unajua vitu zingine nashangaanga.
Wanapitisha alafu sasa tena wanakuja.
Saizi kumewekwa 150 million kwa budget ya ati kutrack wase wenye wanatumia social media sijui na nini. Unashangaa kuna wase wengi hawana food, kuna wase wengi hawana kitu ya kukula, kuna watu wengi hawako shule.
SHA haifanyi kazi bado.
Lakini kitu yenye mnataka kupush, Kenya ndo ilikuwa na the highest number ya wase wenye wame nini wamepushiwa Si Facebook inakuanga ya Meta, IG inakuanga ya Meta, hizo nini zote.
WhatsApp.
Au ndio wamefanya nini kwa Meta, submission mingi kujaribu kupata data ya watu. Kenya. Hizi country zingine, hizi country zingine ziko na, Tanzania iko na moja, Uganda iko na mbili, sijui Rwanda iko na nini.
In the whole world.
Kenya unajua tuko na ngapi?
Ngapi?
34. 34. Mnataka kutrack kwa say 34. Eh? Au ndio watu wenye wote. Hebu sasa niambie basi, Tanzania kweli haina watu wenye wako criminals hivi kuliko Kenya?
Kenya ni wase wako insecure, sorry to say.
Very insecure hadi hawafai kuwa kwa nini?
Malida wako tu hapo wako very insecure, wanafikiria venye watapiga maybe two term.
Ukiambiwa kitu ushaanza kujam. President mwenye alikuwa nini, former president alisemanga yeye alitokanga Twitter, alitokanga social media juu ya nini? Juu alikuwa anaona alikuwa anatusiwa, anafanyiwa nini?
Criticism.
Mbona hadi wewe usifanye the same? Ukiona hii kitu imekulemea, toka. Acha kushinda tukisema ati we ni leader, ati lazima uheshimiwe. Heshima ikuje tu hivyo. Wase wenye wana deserve hiyo heshima, imagine wanapewa bila hata kuitisha.
Wanapewa. Hufai kuitisha.
Respect is not bought.
Hufai kuitisha.
Sana.
Social media huwezi kuja udictate ati venye unataka kufanyiwa. Elon Musk ni mkubwa wa nini, wa X, na bado anakujanga, bado watu wanamcriticize bado. Na hata hawajali kama yeye ndio mkubwa. Ukitaka kuni block ni block. Na yeye haendi kublock watu.
Na ako na hiyo power, yani anaweza hadi kutoa na kutoa kwa hiyo nini yake.
Ako na hiyo power. Emotional intelligence ingine iko chini. Wewe unasikia tu umeguzwa tu hivi kidogo. Baby girl.
Manze. Ushaambia usha recruit ma DCI sita.
Usha recruit ati endeni huyu msee ameniambia hivi.
Naambia
Lakini by the manze we need a change.
Kuna
vitu nyingi hadi ziko low key. Githurai massacre. Buda. Vitu
Lakini hiyo mi naona one day BBC wata nini?
kama huyu nani anaitwa nani?
Hiyo BBC watakuja na
Albert alishikwa juu ya nini?
criticize. Alikuwa na
Ilikuwa fake headline ya Standard. Standard walikuwa wamepublish kitu ingine, alafu wase wakaanza kupush kwa, wakaenda wakaedit hiyo nini, wakaedit hiyo newspaper, wakaweka headline ingine.
X.
So hiyo headline ilikuwa fake. Alafu akina Albert na ka group kingine bado walikuwa na push hiyo headline.
headline.
Hiyo hashtag
Unaona? So hiyo picha wanashinda wakipost, wakaipost, wakaipost. Albert hakushikwa peke yake, alishikwa na watu wengine. Sawa? So kwa hiyo nini, kwa hiyo harakati sasa ndio Albert ameendewa. Huo mkubwa wa nini wa makarao amesikia, kuna vile hii kitu imenishika. Akatuma, akaandika barua, hao wase wakaendewa. Wase kuendewa wakaletwa. Sawa? Saa hizi niambie, juzi ni juzi ama ni jana? Leo. Si jana ndio ilikuwa maandamano. Leo kuna the same, unaona picha yenye ilikuwa imetumika kwa hiyo nini, kwa hiyo headline.
Headline.
Saa hizi imetumika na amo ile headline sasa ni mbaya kuliko yenye ilikuwa imetumika kitambo. Sawa?
yenye walikuwa na push.
Yenye walikuwa na push. Sasa hizi nikuulize, sasa hizi ame escalate issue ama ameifanya nini? Sasa hizi hata ameifanya hadi kuwe kubwa.
Zi au nini intent yao ilikuwa walalishe hii ngori. Hii ngori doze.
No wezi.
Lakini jaja ni nani? Hiyo ngori badala ya kudoze ikaerupt. Na ndio maana sasa
Waka nini?
Kuna watu guzangi jameni.
kwa issue.
Unaona hawa si wenye unaonanga ati huyu msee. Unajua saa zingine wase wanatakanga kubeba watu wengine ufala. Unashangaa sasa huyu msee atanifanyia nini? Wazazi wake hawajiwezi. Nini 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 nini? Nini atanifanyia? Hakuna.
Unasahau God na yeye anapiganagia wase.
Hao ndio watu wenye anapiganianga sana.
Juu hata maybe hata akifanya kitu kaya hako anadhani hii kitu inaweza kaa hivi.
Hakuwa anajua saizi ni gari ngapi zimechomwa CBD.
Saa hii.
Maze.
Watu wamefanya nini?
Si ni kama tu ule msee mwenye alichinja ule dem akamweka kwa bagiko. Yeye ametokea tu mastra anasema sasa hii ni mangware. Sasa hii nitaenda tu nimdispose tu radasa. Radasa.
Akaenda kwenda akapatana na makarao asubuhi 5.
Makarao funga hiyo bag nini?
Unashangaa hizi siku zingine
Mchinjaji.
Na maybe ameishi tu kubeba hivyo.
umekuwa ukienda kazi.
Ameishi kubeba hata kama ni maybe anaenda kuuza mayai ama ni ameishi kubeba hivyo. Sasa na maybe anaona hata si nimeishi tu kupita hapa.
Lakini the one time unapita nayo, bas.
Hebu niambie.
Unapata sasa hiyo ndio siku yako.
Kuna watu wanakuanga tu wameangaliwa tu hivi yani. Usicheze na kila mtu jameni. Na bado watu waheshimu watu wengine.
We. Yeah.
Watu wamejam, lakini acha tu tuiachie tu ya hapo tu
Yaani system ni shit system.
Guys,
yani.
Shit system.
guys.
Hiyo system mazee ni shit system.
Hey, manzi, we need to pray for our country.
Bana bana.
We need to pray for our country.
Maybe siku moja ita work out, lakini for now bado tunaendelea kupush viva.
La viva.
Not unless leaders watacha kuwa selfish.
Yeah.
As in uone the country is more important than an individual.
Hawatawahi waacha. Sikiza reggae, sikiza reggae, sikiza music, sikiza hadi hip hop, sikiza anything.
Venye Saito alikuwa anasema.
Utasikia kwanza yenye zinaongelea mambo ya politics. Utakuja usikie hii kitu yote moja ina relate. Mbona? Juu ni the same. As long as uko politician, kuna vitu tu lazima tu utafanya. Unaona? Ndio maana inakuja inakuwa ni collective unit yani. Ndio maana kitu msee akiongea kitu yenye iko Jamaica una relate ukiwa Kenya.
Lakini mi wacha nikwambie nimekuwa proud of a lot of things hii 2025.
Lakini si MPs.
Lakini Gen Z mazee wamenifanya proud. Buda hata mi mazee hadi sahii naona tu mazee
Yeah.
Revolution will be televised.
revolution inakam. Design mi nacheki kwa vitu zina happen kwa streets. Wasee mazee.
Hey, lakini siliona hadi post yenye Samidoh alikuwa ameweka. Hiyo message yenye aliandika. Akasema
Those who don't give sijui ni freedom, they don't deserve freedom for themselves ama kitu kama hiyo.
na place yenye alikuwa anasema ati
Unajua sasa itakuwa hivyo. Unajua sasa labda gava inaongoja, wewe ndio unabonga sana, wewe kuja. Wakisha kuchukua voices zingine tatu zinabonga. Mkikujia hawa watatu voices zingine 10. Mkichukua hawa 10 voices zingine chwani, voices mita, voices mita 5.
Ignore.
hiyo ndo wanasahau.
Watu hawajui kuignore jamani.
Na hizo voices zikirise buda zifike sa point huyu ana express issue yake anakupaka. Wewe huyu msee ana express issue yake anapaka gava. Gava sasa itashindwa tunaendea nani tuache nani. Na hapo sasa ndio revolution itakaa.
Tanzia. Sio nini?
We, guys.
Acha tuachie hapo.
Yeah.
Manze.
Bana, viva viva viva, wasi wajiangalie.
Tunaiachia hapo juu. Yeah.
Na tuombe Kenya yetu jamani.
Guys,
Tuombe country yetu.
let's pray for our country manze. We need peace, we need revolution. Yeah. Hey manze, we need a lot as a country pia. Na pia like big up leo tuna big up our cameraman at Nasty Junior. And amekuwa cameraman wetu wa leo. Aha, and also Nyaix, manze next time bana ukuje.
Mama siko.
Bana, mama siku asi.
Unajua hata unaenda kuchill na mayouth youth.
Apologize tu, apologize. Tuma apology, mwambie tu ilikuwa content bana. Yeah. Anyway, so guys, thank you for watching us. Thank you for the support manze. Hey manze, your support tunaifurahia.
Bana Jos, kama ukuwatch last episode uende watch.
We are very very happy. Ilikuwa moto.
Bana, tashukuru, tashukuru.
Mazee mimi naweza enda fishing next week hivi.
Yeah.
Wala.
Sijui nitarudi lini lakini siku ya nitarudi.
Yeah.
Nitarudi na shark.
Kismat bado, kismat, kismat seti nini.
Wende utafutie nini kanye ex kengine na huko.
Sitakuja na tilapias.
Yeah.
Nitatafuta kihoel kijamo ni kama mtu tupige sherehe.
Hello.
Facts, facts.
Mazee.
Yeah, but all the best manzi.
All the best.
Tunakuwish all the best. Yeah, period yenye tumekuwa nayo hapa tumefurahia. Tishu iko wapi?
Nalilisha, unalia juu ya kijana amenyoa.
Ay, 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 ay.
Nilikuwa nimenyoa hivi na zijanyoa makwapa.
Balded, ule bien.
Lakini uoni, lakini by the way, before to end show, kuna vitu zingine tu zinapeleka nanga. Unanyoa huku na acha tu mandevu. Lakini sasa huwezi nyoa huku na una huku. Anyway guys, tanakari ya babu. Yeah. So guys, manze, thank you for watching us. Thank you for the support. Thank you for being with us. Leo hatujaweza kuingia TikTok live, but watatupata huku YouTube leo, si ndio?
Bana Jos.
Yeah. So manze, all the best.
Big up yourselves.
Till next episode. Podcast 38 we
That city nini?
Out here.
out, man.
Niko bad city nini?
We out, man.